Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Tunafahamu kwamba tarehe 29 Machi mwaka 2022 Simba Sports Club watashuka dimbani kwa kabili Al Ahly, mabingwa watetezi hawa, ambapo tunaona Simba hawa wapinzani wake sio wageni kwake, lakini ni wachezaji ambao Simba amekutana nao katika hatua mbalimbali kwenye hatua za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo sio wageni kabisa kwa upande wa Simba, lakini ni wenyeji kabisa. Simba anawajua vizuri Al Ahly, lakini pia Al Ahly wanamjua Simba vizuri. Kwa hiyo katika mechi yao ambayo itaenda kuchezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, ni mechi ambayo itakuwa ni ya kibabe, ni mechi ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kuweka historia nyingine tena, kwa sababu hata Ahmed Ally baada ya kuona tu amepangwa na Al Ahly alishangilia kwelikweli, akifurahi kwelikweli, huku akiamini kwamba wataenda kuchukua alama zao tatu kabisa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa tatu mwaka 2024. Pia Ahmed Ally aliwatoa hofu sana mashabiki wa Young Simba. Ahmed Ally aliwatoa hofu mashabiki wa Simba kwamba wajiandae tu kwamba ushindi utakuwa ni wa kibabe kabisa, kwa sababu Ahmed Ally anawajua vizuri sana Al Ahly, anajua ubora wao na anajua udhaifu wao. Lakini pia ambaye anatakiwa kuongea maneno hayo ni Benchika, wanaendo kocha wa klabu ya Simba, yeye inabidi ajue kiundani zaidi ubora wa Al Ahly, lakini pia hata udhaifu wao. Lakini pia kocha huyo Benchika anatambua na anajua kweli ubora na udhaifu wa timu hiyo, labda ijipange ije kwa mbinu zingine kabisa, lakini Benchika anajua vizuri Al Ahly kwa sababu amekutana nayo katika hatua za kuwania ubingwa. Licha kwamba Simba waliondolewa, lakini Benchika anawajua vizuri kweli kweli, anawajua sana. Na kingine, Simba pia alishawahi kuwafunga katika dimba la Benjamin Mkapa, licha kwamba alisawazisha katoka sare, lakini Simba ana historia ya kuwafunga Al Ahly, mabingwa hawa watetezi kabisa kutokea huko nchini Misri. Kwa hiyo kitaumana kweli kweli, moto utawaka kabisa. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba wao wamekuja na bei kabisa katika siku hiyo, bei ambayo wamekuja nayo Simba Sports Club mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000, lakini machungwa itakuwa ni shilingi 10,000, VIPC itakuwa ni shilingi 20,000, VPB itakuwa ni shilingi 30,000, VPAA itakuwa ni shilingi 40,000, Platinum itakuwa ni shilingi 200,000, lakini Tanzanite itakuwa ni 250,000 katika mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi hawa kutokea huko nchini Misri. Lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club wana furaha kubwa, maana wachezaji wake wote wako vizuri na wameendelea kufanya mazoezi kwa kujiandaa kwelikweli, kujiweka fiti, tofauti na wapinzani wao watani wao wa jadi, yani Young African, ambao wao wana majonzi makubwa sana kutokana na wachezaji wao muhimu wameweza kupata majeraha makubwa. Lakini Simba wachezaji wote wapo kamili kamili, gado wamekamilika kwelikweli kujiandaa kuweza kukabili Al Ahly katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Simba ambapo wanahitaji kuweka historia nyingine tena ya kimataifa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa kama walivyowazibu Jwaneng Galaxy kichapo cha goli 6-0 katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Al Ahly sio kwamba ni wazuri sana. Al Ahly alikuwa anaogopeka sana kipindi kile cha nyuma, lakini sasa hivi ni timu ambayo inachukuliwa tu kawaida, licha kwamba wanabadilika badilika, lakini sasa hivi Al Ahly amekuwa ni wa kawaida, sio kama wa zamani. Al Ahly hatishi kama zamani, lakini sasa hivi amekuwa ni wa kawaida, kiwango chao ni cha kawaida. Kwa hiyo Simba ikiwa atajipanga vizuri na kuzichanga karata zake vizuri, basi ataweza kumbamiza tu hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, maana katika hatua ya robo finali hapa ni kufa na kupona. Ukiwa katika kwako, ukiwa katika dimba lako, inabidi uhakikishe katika dimba lako, kwenye uwanja wako, uhakikishe ukiwa nyumbani unaibuka na alama tatu. Kwa hiyo uwezo huo Simba anao, maana wameenda kufanya mazoezi ya nguvu, hamasa ya nguvu, kuhamasisha mashabiki ili siku hiyo waweze kujitokeza kwa wingi sana katika dimba hilo la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia kabumbu la moto kabisa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Wewe una maoni gani Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly tarehe 29 hiyo mwezi wa 3 mwaka 2024? Unadhani kweli Simba ataibuka na alama tatu au hataweza kuwabamiza Al Ahly? Tuma comment yako, tuma maoni yako hapo na sisi tutapitia, lakini kumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za michezo, na hii ni Sam Media.